Oga Obinna alireact sababu alisema huyu DJ Spinny ni kama ako chini. Reason being that transition from one song to another song ni kama amateur anajifunza.
Haziendani. Haziingiliani kabisa.
Aliibiwa iPhone 16 yake. Iliibiwa kidogo ikaonekana Uganda. Huyu jamaa mwenye aliiba alitokea juzi kusema pole sijui na nini. Watu wakaanza kujoke online. Ujaribu kuibia Mkamba.
Utapata tabu.
So serikali yetu iko na ile tendency ya kwanza, hii Ruto ndo kwa tabia sana ya ku create a problem, alafu ana bring solution ndo tumpigie makofi. Unaelewa? Huyu jamaa ndo akatoka sasa akaamua sio kama amua arudi home ni aje, but akaonekana mtaani barabara fulani huko Nairobi akitembea mguu yani maisha kwa anampeleka mbaya, unaona. So mtu alimuona, I guess ni huyu jamaa mwenye anafanya naye kwa kasoko, nimesahau jina yake, unaona, ndo akamchukua akampeleka kwa mdosi wake sasa, akamwambadilishia maisha na sasa yako sawa, unaona. So Obinna yeye husema kama haingekuwa hiyo interview yake kwa Oga Obinna, huyu jamaa hangeitoka, unacheki.
Angejulikana kabisa.
And it could be true, ya sababu huyu jamaa hii interview yake ndio huyu jamaa ikafanya jamaa akatoka, unaona.
Ndio ilimsaidia.
Sasa he's doing well, amejenga home kwao, anaitanga bangala, jenga bangala huko home kwao, napata pesa fiti, unaona. Na pia na bahati alipata mdosi mpoa, mtu anapenda kusaidia watu, unacheki. So it's not good to be entitled, unaona.
Eh, ni kweli.
Seti sababu na ni support ndo
Eh, unataka ni kutoleka kitu.
Unacheki sasa. Tukiwapo kwa Oga Obinna bado, jana pia nimecheki post fulani ya Kirant online about kuna nini fulani, kuna edition fulani za nini The Bag za kwanga on YouTube, unaona, ni ma DJ kadhaa wanatokeanga online, wana nini wanakwanga wanakujanga online, sijui ni kama kwa club ama ni nini, sijaielewa, unaona, wana mix hapo hivyo, akiona audience hapo kando, mademi na nini, wanapiga ngoma ni zimekuwa kali. Kuna ziko 1 2 3 mpaka sasa zimefika 13, unaona, na zote zimekuwa zikiwa Kenya, but hii the 13th edition ilipelekwa Uganda, unaona. Kuna DJ fulani anaitwa DJ Spinny. I guess DJ Spinny ni DJ wa Uganda, unacheki.
DJ Spinny, yeah.
So kwa hiyo nini hiyo edition Oga Obinna alireact sababu alisema huyu DJ Spinny ni kama ako chini. Reason being that transition from one song to another song ni kama amateur anajifunza.
Haziendani. Haziingiliani kabisa.
Unacheki. Nile tu sorry ya copyright siwezi kuchezea hapa hivi, lakini ukipata time enda YouTube sikizia tu hiyo transition mwenyewe. Hata mwenyewe pia nilisikizia, hata siko nimenotice nini sorry ya hiyo transition. Jaribu kusikia hiyo mix tu, hata uko ileti shangwe. Nikachana nayo. Sasa nikaja kupata na Obinna aki react online nini kuhusu hiyo hiyo edition venye imenini mpaka jamaa akawa anaharibia The Bag edition jina, because after that mazee he doesn't think itakuwa same tena, na niko sure hata ukienda usikizie mazee unacheki ile design ngoma imeshika imeshika, afu ghafla imekata imeweka ngoma ingine from nowhere, bro.
Hiyo mix. Alafu imekata tu ingine ifluking.
Hata unacheki kuna ile design ngoma inaenda alafu unasikia ngoma ingine kwa mbali inaingia inaingia.
Eh, inaingia, unajua kuna rhythm fulani inataka kuchange.
Bro, jamaa huyu jamaa kama anazitoa kama ngoma gani ile ngoma ya ile ya twende alafu kidogo ngoma chini, hata ile haiendani, unacheki ile design ngoma ingine imetoka ingine imeingia, alafu ile oko tu alafu ingine ikiingia zimeshika, unacheki.
Hizo ma hype. Hype imeshuka. Zimeshika, hii ingine ilikuwa iko chini, hii ingine iko juu.
Huyu DJ ako chini wallahi. Talking of DJs, mi personally sijaisikia DJ kutoka other country apart from Kenya hapa Eastern Africa, unacheki, ama Africa nishaisikia DJ kama South Africa.
South Africa tu nishaisikia ma DJ, unaona? But these neighboring countries hapa Tanzania, Uganda.
Wako. Ali, kuna DJ Ali wa Tanzania.
Mkali.
Mkali sana, DJ Ali ni mkali, hata sioni kama kuna DJ mwenyewe ni Mkenya na unaweza shindana naye.
Ah, acha mchezo bwana.
Ali ni mnoma, bro.
Ai, mbona sijaimsikia?
Ali ni mnoma. Wewe tafuta DJ Ali. Anaitwa DJ
Anafikia Kalonje.
Huyu jamaa ni mnyama.
Anapiga ngoma gani? Ah, hii ni bongo tu, si ndio?
Anapiga mabongo hip hop hizo za kitambo na nini. Na hizi nini za ni mnoma by the way jamaa. Huyu ni mkali.
Anafikia Kalonje.
Ah, Kalonje hapana. Kalonje ni international. Kalonje ni international.
Sababu anasema hakuna DJ anafikia Kenya.
Lakini unaona huyu msee ukimpiga ukimpata mangoma za bongo, msee anakupiga chini.
Eh, eh. Hata tupeleke Kalonje bongo pia anakupiga chini mbaya.
Lakini hawezi fikia huyu msee.
Eh.
Hawezi fikia huyu msee. Anaitwa
Anafikia Nick D.
Nick D hakuna msee anaweza hakuna.
Mo Spice.
Huyu msee ni mkali.
Eh?
Ali nitakwambia ni unaona Ali kuna ngoma ya ushaona ngoma ya Darasa.
Eh.
Darasa kuna ngoma ilikuwa inaitwa Mind Your Business.
Eh.
Unakumbuka hiyo ngoma?
Mind your business.
Huyo msee. Huyo msee mwenye alikuwa na alikuwa na mdrive na gari.
Sina noma na wewe. Eh.
Huyo ndo DJ sasa.
Eh.
Eh, huyo msee.
Uno DJ Ali.
Eh, huyo anaitwa DJ Ali.
Eh.
Eh, huyu msee ni mnoma mbaya sana.
Mix zake ziko YouTube.
Ziko kwanza TikTok ziko mingi mbaya sana.
Sasa ndani nitafute. Bro, mimi najua Kenya tuna ma DJ bwana. Kenya.
Eh. Wako Tanzania, Tanzania wako ndugu ya kuna bro ya Diamond anaitwa nani huyu jamaa DJ anaitwa nani huyu?
Ah, Kenya tuko na ma DJ mbaya. Fally Ipupa.
Ah, kandugu ndugu ya nani ya Diamond Platnumz. Anatoka Remi sijui Remi sijui Remi nani. Kitu kama hiyo.
Eh.
Mm. Unacheka nini? Hakuna si DJ anaitwa Fally Ipupa. Anaitwa DJ Remi sijui Remi nani.
DJ Fally Ipupa.
Kuna DJ Fally Ipupa?
Azi, nimesema tu jina.
Ah. Ah, anaitwa Remi sijui Remi nani.
Kwa sababu umetafuta jina, wacha niseme tu jina yote.
Ah, anaitwa DJ Remi
Remy Stereo.
Remi somebody. Si Remi Studio. Ndugu ya Diamond mnoma sana huyu jamaa.
Eh, nataka kutafuta ma DJ huko nini?
Huwa anapenda kutembea sana na Diamond.
Eh, ndio nakutafuta hiyo nini yake. Hizo mix zake.
Eh,
So tukapo kwa manini kwa ma DJ,
eh,
nataka turudi pale kwa nini? Kwa story ya boxing.
aha,
Ilikuwa tarehe 4. That was around 2 weeks ago.
aha, ah,
2 weeks ago.
aha.
Kumekuwa na nini? Kulikuwa na match
Hiyo challenge maisha.
hiyo Majembe na Mbavu Destroyer.
Aha,
Na after that kumekuwa na mshike mshike, Oga Obinna akitaka kupeleka match nini, ku audition nini, kushowcase
aha, aha.
match pale State House.
Aha, aha,
Unaona? So kumetokea jamaa fulani ni bodybuilder anajiita Fidphil, ni bodybuilder lakini pia ni truck operator, jamaa ni trucker wa US, ako based in US.
mm, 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 mm,
Anasema anataka a fight against Gachau.
mhm.
Unajua Gachau?
Eh, Gachau, eh.
Unajua Gachau? Mm.
Gachau si bado ni bodybuilder?
Huyo sasa anataka a match against Gachau boxing sasa, unaona?
Eh, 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 eh,
So akanaomba Oga Obinna arrange match between watu wawili, unaona?
eh, eh, eh. Gachau sasa Gachau si ni trainer tu, si eti ni mtu wa boxing.
Wote sio boxing, wote ni bodybuilder.
Eh. Ah, sasa hiyo ni vita tu, anataka kuuana tu, hakuna kitu kingine hapo anataka.
Unaona?
Eh.
Sababu tuna vituko bro.
Mm.
Unajua boxing, unajua hata ufikiri sababu unapiga gym unaweza fanya boxing.
Ah, kuna.
Sababu wewe ni zinga unaweza fanya boxing.
Mm, mm.
Zi, ile ni technique alafu una mostly yafaa ukuwa umezaliwa nayo ndo ugrow uki perfect, unacheki.
Aha. Mm.
Si tu umeamka tu, ah, nataka nipigane huyo jamaa.
Ah, hiyo hakuna siku.
Unacheki.
Eh.
Sasa ulio kwa ring bure, unaona?
Mm, mm, mm,
So huyu jamaa amekuwa amepewa sawa, nyinyi mtapigana.
mm, mhm, mhm,
So si tunangoja tuone ni lini hiyo match itakuwa.
mhm, mhm, mhm.
Unaona? Unaonaje hiyo match ikitokea?
Eh, mimi si unajua kuna vitu zenye unaangalia huwezi comment juu sasa kaa kitu kae una comment nini? They are not boxers. Sasa mimi hakuna kitu naweza comment. Siwezi sema eti kuna kitu naweza comment, nasema eti niko kwa msee huyu ama nini. Na mimi siwezi comment shit kama hiyo. Wanafaa wa train. Inafaa wa train. Kama wangekuwa na train boxing ingekuwa vitu tofauti.
Huyo jamaa Fidphil ndo huyo hapa.
Fidphil sijamuona hata.
Hujamuona? Vipande Gachau.
Lakini najua nani huyo anaitwa nani? Gachau namjua.
Eh.
Mm.
Fidphil ni zinga sana. Ndio jamaa.
Sasa
Nisamee, nisamee, nilikosa. Unasamea manyoa. Naona kama unarusha mangumi ya hivyo, mangumi zinafanana kama madondo. Mangumi madondo. Naona unarusha mangumi kama madondo. Lakini baba, endelea kurusha mangumi hivyo kwa sababu hii mwili inataka massage. Nataka unikande nikupe 200. 200 imekutosha kunikanda. Siwezi kuja Kenya bila kukandwa. Lazima unikande at least sasa sitalipa 4000 ya kukandwa. Wewe hizo mangumi zako zitanikanda wewe yier. So, nasikia kama unasema ati, oh, ati niendelee kubeba, utanipiga niendelee kubeba nini ile yenye inabeba cabbage. Bro, umejua hizi cabbage zinabeba kilo ngapi? Umejua hii truck inabeba kilo ngapi? Mi na deal nikivuruta hii truck yenye inabeba, hii ni heavy machine. Inabeba, wacha tuulize pound.
Wewe ni ufala.
Sasa my message to Mzee Oga Obinna and Fidel, challenge accepted. Sawa sawa.
Huyu jamaa anakaa Mjaluo.
We!
Huyu jamaa ni Mkikuyu aje?
Nani?
Long awaited time.
Oh, Gachau.
Gachau, eh.
Gachau Njoroge AKA Yier.
Yier.
Yier Has finally accepted Challenge.
Mafia bana. Yier.
Bana, ulikuwa unafanya nini? Bado ulikuwa unafanya nini all that period? Ushatoka kwa insurance kunegotiate na watu wa insurance. Kijana bado alikuwa ana negotiate na watu wa insurance, health insurance. Kijana alikuwa anaandika will. Bado ulikuwa unaandika will.
So unacheki, lakini mdomo tu anarushiana ile na kina nani?
Kina Majembe.
Kina Majembe. So sijui watapangaje hii game ndio hiyo match ndio itokee. Tuletwa kibondana. Kuna msee alicomment hapo akasema nyinyi mtaangusha tu ring bana. Maana watu ni wazito bana.
Ni watu wazito. Ni wazito.
Watu ni wazito. Kuna Gachau, time Gachau alikuwa anasema alipiga sijui ni 130 kgs. 130.
Nini weight?
Eh, yake. Ni 130 ama ni 120, sijui ni 150. Na sasa ukiangalia msee mwingine na hizi ni karibu kilo 300 kwa ring.
Kwa ring.
Hiyo ring inahitaji reinforcement.
Inatakana. Na wase unajua ni wase wenye kama wanakaa ni wase wenye wanaweza kuwa na beef. So nataka na wenye watakuwa hapo watakuwa ni mabondia wenye wanafaa kunini kuangalia wase. Ngumi nazo zenye zitapita hapo watu kamba unasikia tu inapita fu. Unasikia baridi.
Sasa Oga Obinna anasemaje? Kwa hiyo match kutakuwa na prize ya half a million.
Iko sawa.
Mwenye atashinda atago home with a prize of half a million.
Half a million.
Nacheki. Tukiwepo kwa Majembe, Majembe after ile match ilitokea, gari yake ikaenda ikakuwa registered, ikakuwa yake sasa, ikakuwa jina yake. So akaamua kwenda home kufanya ile homecoming nini na nini, unaelewa? Kama kawaida tunajua street zetu hizi basi zimejaa magoons, wezi kila mahali. Alipewa simu, si ndio? Unajua alipewa simu gani?
iPhone.
iPhone 17 Pro Max, bro. Alifika pale kupiga piga mapicha nini na nini kwa gari, kioo chini, ikaenda. Simu ilienda, bro. Karudi pale kwa ma Android.
Wow, wow, noma. So unajua kuna vitu zingine hufai kuoneshana kwa Wakenya bana. Inafaa ucheze chini. Ukiona tu mambo ni mbaya we ukienda place zingine inabidi tu uende tu kama msee wa kawaida.
Usijionyeshe onyeshe.
Enda kama msee wa kawaida.
Kuna huyu jamaa, kuna huko anaitanga, anajiita nani? Amesahau jina yake. Kuna watu wanatumia ili kuexpose kitu. Na kuna venye huyu ashaijua kwa Obinna, hata ashaifanya kazi na Obinna. Ile ya ni Zabe, unakumbuka Zabe? Ushacheki Zabe? Yule mtu anaitwa nani? Katelo.
Katelo moja.
Ya Katelo. Katelo kuna watu walikuwa wanatumia ile kama umenunua TV mpya, peleka kwa nyumba, yafaa upeleke usiku. Time watu wamelala.
Hawako,
Unacheki? Ukipeleka mchana time kama hii, Hiyo ni kama umejitania watu, unacheki?
utatokwa.
Sasa hiyo word afaa utumie hapa hivi. Huyu jamaa ameenda kujionyesha msee.
Haifai. Hiyo
Alafu unajua kitu funny ni nini? Huyu msee akimuibia, kuna msee alikuwa anarekodi nyuma. Jamaa aliingia kwa gari akachukua chap na akatoka akapita nyuma ya gari akaenda. Hiyo ndio simu ilipotea. But unajua iPhone, kuiba iPhone ni bure sababu iPhone unaweza itrack. Bora settings zako umeweka sawa, utaitrack. Kuna app inaitwanga Find My. Hiyo unaweza itrack hata kama hii simu imezima. Bora tu umeweka settings vizuri, inapatikana. Unaona? So yeye mwenyewe akiamua kupata hiyo simu anaweza ipata.
Kitu ingine, iPhone sahii, ukiiba iPhone huwezi faidi kitu sababu kuna vile imetengenezwa. Huwezi toa hii screen ya hii iPhone. Unajua sasa, unajua iPhone huwezi flash.
Hawezi.
Huwezi flash. Huwezi toa hii screen uweke uende uuze kama spare. Because mtu mwingine akija na iPhone yake uingize hivi itakataa. Kwa nini? Hii shirt iko inatumika mahali kwingine, huwezi toa hapo uingize kwingine, itakataa, haiwezi fanya. Same applies to battery. Battery pia haiwezi fanya. Camera pia the same thing. So kila component pale kwa simu Nataka kitu mpya.
Takana mpya.
Huwezi toa tu kwa hii simu uweke kwa hii simu ingine. Unaona? Hiyo ndio yani ndio simu ambayo iko na security ya juu mbaya sana sijaiona. Unlike hizi simu zingine. iPhone ukiiba iPhone hivi, hiyo ni kazi bure umefanya. Kitu ya kwanza unaweza shikwa. Unacheki. Kitu ya pili haiwezi faidi. Unacheki Abel Mutua, Abel Mutua aliibiwanga simu yake. Unajua Abel Mutua?
Abel Mutua mmoja.
Aliibiwa iPhone 16 yake. Iliibiwa kidogo ikaonekana Uganda. Huyu jamaa mwenye aliiba alitokea juzi kusema pole sijui na nini. Watu wakaanza kujoke online. Ujaribu kuibia Mkamba.
Utapata tabu, itabidi urudishe.
Sasa sijui nini ilitokea hadi jamaa akam online kusema pole kwa kuibia Abel Mutua. Unajua alikuja online kusema pole. Kuna huyu msee mwingine anaitwa commentator, ni content creator pia yeye. Kuna hizi manini. Hata tulimwongelea last time, alikuwa na channel ya ku ma news na reaction na nini. Yes, alienda aliibiwa kamera na ni nini hizi mic. Mic hizi za nini kama hizi tunatumia but zao iko more advanced. Alikuwa anasema mic zote na kamera ina total to 100K. Mwenye aliiba alipatikana.
Wale wenye
So, okay, sasa alipatikana. Vitu aliiba zilipatikana. Lakini aliiba zikiwa na bag, lakini bag haikurudi. Ilirudi ni kamera na hizo mic peke yake. Lakini wanasema wataendea hiyo bag. Na huyo jamaa ajitokeza. Waliweka picha yake hadi online msee. Sasa sijui siri ni kuwa Mkamba ama ni nini, sijaielewa.
Unaweza kuta wasee wanaenda kwa Wakamba mbaya sana.
Wanajilinda.
Unakuta mtu amenyamaza. Unajua kuna msee unamkuta amenyamaza hata kuta duka imeporwa, hata anacheka tu anaona utarudisha.
Lakini kumekuwa na magunzi wengi bwana. Hii Kenya kumekuwa na magunzi mbaya sana. Kuna huyu jamaa tuliongelea last time aliibiwa shop yake la P, anaitwa Mr. Bingo. Msi hata hadi kwa news kumbe alikuwa. Investment yake ilikuwa pale, nilikuwa last time nilisema around 10 million. But kumbe ilikuwa more than 10 million. Ilikuwa 16 million. Na kwa hiyo interview yake kwa TV alisema baadhi hizo vitu zilikuwa hapo zilikuwa ni za loan. Alikuwa amechukua loan ndio aboost biashara. But ikatokea that huyu jamaa ameibiwa. Imagine unaibiwa na hujalipa msee.
na bado uko kwa loan
Hadi previous day alikuwa ametoka kupigiwa simu na jamaa, "Wewe pesa yangu naipata lini?" Unaona? Yaani msee ako in debt sahii mbaya sana. Unacheki. Lakini mbona video yake amepost amesema ndio ameibiwa but ha give up. Amerudi tena kujaribu kujisimamisha, amerestock kidogo. Kuna rapi zingine ndogo ndogo ameweka hapo hivi. So anasema msee mwenye atanunua hiyo atakuwa anachangia kubuild back hiyo shop, unaona?
Hiyo shop,
Because ukiangalia ni lose 16 million na uko na loan, bro, hiyo ni stress ingine kubwa mbaya sana, unaona?
Hiyo ni noma,
Alafu watu wako na biashara kubwa kubwa kama hizi mazee, wanafaa wajaribu kuinvest in security. Security, ma CCTV na alarms. Na si alarm ya inalia kama success card. Alarm iko very annoying. Ikilia hivi jirani ako karibu a kilometer away anaisikia na it's very annoying, lazima watu waamke, unaona? So usiweke biashara ya pesa mingi hiyo design
La nini security hakuna.
Security hakuna, unacheki. Kama ule Mwafrika tulikuwa tunaongelea wa Iko Nini, after kuibia hiyo alisema learn a lesson. Sasa amesema ame reinforce security kwa hiyo podcast yake. Ya mlango ameweka security in a way that ukisema kwa mlango more than 2 minutes alarm ina trigger. Unacheki kwa dirisha the same. Unaona? So anasema hiyo nini, hiyo security ameweka, anasema jamaa wenye walimuibia wakitaka sasa warudi tena. 'Cause bado kuna vitu mingi mingi waliacha huko ndani za pesa mingi. So akijisikia wana watamu warudi zaidi. Muone kama watafaulu kunini. Unacheki.
Kupita na vitu.
Alafu kitu ingine aliongelea kwa hiyo nini yake, hiyo podcast yake ni that akiwa kwa hizo some days back, sijui ni days ama ni months, Unajua yeye urecord mostly usiku, alafu nephew yake anakuja ku edit asubuhi.
Kuedit asubuhi.
Alikuwa nephew yake alikuwa anaambia huyu jamaa, "Kwani kuanzia lini umekuwa ukiacha padlock ikiangalia juu?" Nacheki ile design, so now padlock swa ukihang hivi na ukifunga ina hang. But huyu jamaa akija mara kadhaa amekuwa akija anapata padlock iko Inaangalia juu.
inaangalia juu.
Na ile design kama uko unaweka oil, kitu kama hiyo, unaelewa? Mara kadhaa. Sasa akiuliza huyu jamaa, huyu jamaa hakuwa anafikiria maybe there could be something about to happen, unaona? So it could be hawa jamaa, hawa wezi wamekuwa wakija multiple times kujaribu kufungua ile kufuli.
Oh, inakataa.
But inakataa. Then inabaki kama ile design walikuwa na nayo kuifungua, wanayataka iko juu, unaona, hawairudishi venye ilikuwa. Unaona? So kama jamaa angekuwa amefikiria kitu mapema, labda angejaribu kuavoid hii story yote, unaona? Lakini imekuja ku happen too late after kuibiwa Ishafanyika.
ishafanyika.
Unacheki? Lakini yenyewe pia kuna mabeshte wazuri ni poa. After kuibiwa hivyo, kuna mabeshte wake ambao wanafanya podcast kama haya, wanamuoffer, "Wewe ukitaka kushoot, njoo uchukue kamera kwangu, enda ushoot, ukimaliza mimi nikihitaji," 'cause most of them wana shoot ile once per week, but huyu jamaa ana shoot daily. Hata vile tunaongea sasa hii hapa, labda ana Shoot.
anashoot.
Ule msee anaweza upload karibu 10 videos in a day. Video ya 20 minutes, 10 minutes, 16 minutes, 30 minutes every day. Alafu sasa kwa wiki kunaweza kuwa ile kama ya 1 hour ama 2 hours, kama mbili. Nacheki? So ni msee heavy, so lazima akuwe na cameras kila wakati. So mabeshte wake mbona hawatumii kamera daily, wanamwambia, "Ukitaka kushoot, kujia kamera na ushoot, mimi nikihitaji Nitakushtua," unaona?
nitakuitisha.
Yeah, so it's good to have such friends. Kama wale tunapiga story last time, wakitaka nini, mabeshte wakitaka pesa na kuja kwako, unawapea. But ukihitaji usaidizi, ukienda kwao, so Wanchwani.
hawezi kupatia, wanakwambia hapana.
Ati mimi niko na punch peke yake, hata kusaidia atakutumia. Unaona? So it's good to have good friends. Unaona? Kutoka hapo kwa nini, Mr. Bingwa na Mwafrika, kuna jambo moja linatokea, linaendelea Kenya sasa hii. Fuel prices zimerise mbaya sana. From ngapi? Ilikuwa ni sasa hivi imefika
Ilikuwa imechekiwa 209, 206, wameshukisha imekuja 190 something.
190.
99 ama 96.
Around hapo tu.
98.
Na before hapo ilikuwa iko ngapi? 160s, si ndio? Around 160s. So serikali yetu iko na ile tendency ya kwanza, hii Ruto ndo kwa tabia sana ya kucreate a problem, alafu ana bring solution ndo tumpigie makofi. Unaelewa? Kama sahii fuel iko 160s, akaipandisha bei mpaka 206.
206.
Alafu anapunguza VAT from 16% to 8%, ambayo imepunguza kama 10 bob. Inakuja mpaka 197, tumpigie makofi ati Amefanya kitu ya maana.
amefanya kitu ya maana.
But yeye ndo ameletea hiyo problem. Unaona? Time akiwa DP, deputy president, there's a time Uhuru, during Uhuru's regime, fuel ilikuwa zimerise. It is on record Ruto mwenyewe akisemaje? Akisema haelewi, nataka nani, Uhuru aeleze wananchi kwa nini fuel in other countries, Uganda, Tanzania, yaani hizi ambazo ziko hapa kando, fuel iko very low, lakini ikija Kenya, fuel Price iko very high.
inakuwa juu.
Unaona? Saa hii he's the same person, anafanya the same thing.
Na yeye ndo alikuwa anatetea mwananchi.
Nimecome across nini fulani, article fulani online. Huyu fala anaitwanga nani huyu Kimani Ichung'wah anasema, "I was in London and fuel prices are very high, with diesel selling for about 350 shillings, Kenya shillings per liter, and petrol 306 per liter." Unaona? Mi nataka ni reason na huyu jamaa, 'cause huyu jamaa ako na ujinga. Ukiangalia nini, UK, UK is a first world country.
Unaona?
Yeah.
Pale kuna minimum wage ya around, is it minimum wage iko ni ngapi? Around maybe $16. I mean not dollars, not dollars, 16 euros ama pounds. Unaona? Kenya hatuna minimum wage. Unaona? Huko iko. Unaona? Per hour unalipwa nini pounds kama ngapi? Sema kwa mfano, let's say like £15 in an hour. Unaona? £15 An hour.
In an hour.
Na in a day unaweza fanya kama 5 6 hours. Unaona? So in a day umetengeneza ngapi? 90 £90. Si ndio?
Yeah.
Umetoka hapo utaenda kwa place nyingine, kwa sababu unajua ukiwa huko kama resident, for you to make a good living lazima ukuwe na kazi tofauti tofauti.
Tofauti.
Unaona?
Yeah.
Utoke hapo umeingia kama saa 1 asubuhi, saa 2, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7. Umemaliza hiyo 6 hours za kwanza. Huwezi rudi kwa nyumba ukae tu.
Yeah, ni kweli.
Unaona? Lazima utafute njia ingine.
Ya kutengeneza do.
Unaona? So kuanzia saa 8 ama saa 9 ufanye for other 3 4 hours. Unaona? 4 hours times 15 hiyo ni 60 Plus 90 ni 150, £150 in a day.
Ni 60.
Unaona? £150 in a day. Kwa mwezi kama 45 4500 pounds. Unaona? Hii ni pesa poa. Kwanza hii £150 in a day, hiyo ni pesa ingine fiti sana, unacheki. Kenya in an hour, seme kama msee anafaa kufanya in an hour, analipwa in an hour. In an hour msee analipwa kama 60 bob in an hour, bro. So lazima ufanye kama masaa mangapi? Masaa 3.5 hivi ndio ufikishe pesa ya kununua 1 liter peke yake. Unaona?
Fact.
Huyu msee mwenye anafanya ina 1 hour analipwa £15. Sasa unacheki? Mtu mwenye ako Kenya anahitaji kufanya kazi kama 2 3 hours and a half ndo kupata pesa ya kufanya nini?
Ya kufuel gari.
Ah, ya kununua only 1 liter.
1 liter.
Unaona? Hiyo ni 3 hours ya kununua 1 liter. Mtu mwenye ako huko UK 1 hour peke yake inamnunulia 13 liters. 1 hour peke yake 13 liters. Sasa anataka kufanisha economy ya huko na ya huko.
Haiwezi.
Hai make sense.
It makes sense.
Unaona? So hiyo upuzi wao wanataka kutuletea hapa kutuambia ati huko fuel iko much higher, so pia ati si hapa tuko sawa. Hiyo ni ufala kusikia.
Hiyo ni ufala, ni ufala.
Hiyo ni ufala. Kenya mazee, economy huwa inaharibika the moment mafuta imeanza kupanda juu.
Imepanda juu.
The moment mafuta imepanda juu, Kitu inaharibika, unacheki.
Kila kitu inapanda.
So hiyo upuzi wao wanajaribu kutuletea,
It makes sense.
Hatutaki kusikia upuzi yao, bro. Unaona? Wewe uko na say gani kwa hii story ya mafuta?
Historia ya mafuta bana, kila mtu ameumia, hata kama sisi hatuna magari, kila msee anaumia sahii.
Wewe si hatuna magari, but kuna vitu mingi zinatengenezwa nini, tuna kama unga.
Hatuna magari lakini kila mtu
Unga zinatengenezwa na nini? Na nini, hizi mills. Mills zinatumia stima. Kwa stima kuna story ya fuel levy, unacheki. So lazima itapanda. Unga pia itafika mahali itapanda.
Itapanda.
So in any way Mkenya tu lazima aumie.
Kila mtu lazima aumie. Ukuwe uko na gari hauna gari, ni same tu, tunaumia wote.
Hauna gari.
Mimi naona ni kitu yenye iko fiti ni ile wapunguze tu mafuta iko chini. Ndo kila kitu ishuke.
Wao watu wanataka kuiba, bro. Kwani story ya mafuta ilianza kuanzia lini? So wao wanatupima ni pesa gani wataweka ambayo tutapiga kelele.
Kitambo.
Unacheki. So wao hiyo ndio wamekuwa wakipima. Hiyo ujinga wako tu nayo.
Hiyo ndio ufala.
Unaona? Alafu ufala mwingine huyo anasema ati nduthi
Inatumia
hajaguza mafuta ya taa ati sababu watu wa nduthi wanatumia mafuta ya taa.
Jamaa jana anafikiria juu na nini na vitu gani? Jamaa ako na shida sana. Tulipata kiongozi mwenye ajielewi. Sijui, I don't think kama Sijui ni kama ni advisor wake ama ni nini, hata huwezi elewa. Ama
Kuna msee alikuwa anasema huwa ana advise his advisors how to advise him.
Ni ufala hiyo.
Unaona? Sasa watu wanamadvise ni class 3 dropouts.
Sasa iwezi.
Naweza ongea, hawezi sema Kina mwingine anaitwa nani huyu?
Kuna Faruk. Sudi.
Sudi.
Watu wenye wajielewi. Na Sudi si amekuwa makanga hapa LD.
Ah, walai.
Kuna maboys, kuna watu wanasema kwa najua Sudi akiwa anafanya makanga hapa hivi.
Sasa ni MP.
Ni msee hajasoma, watu wasee wanasema hajasoma msee kabisa.
Umenikumbusha. Kuna hizo, unamjua Gaucho?
Gaucho kama namfahamu.
Yule jamaa anakuanga kwa hizi bunge la wananchi sana sana.
Gaucho.
Piga piga kelele, hata ni watu wa bendera fata upepo. Time Raila akiwa akisema ako against the government, walikuwa wanapiga sana government, lakini sasa hii ni watu wa kwanza wanasema two term. Nacheki.
Omoshi huyo, Omoshi Gaucho.
Kuna Omosh na kuna Gaucho.
Gaucho ni kale kana sauti ndogo hapo.
Kuna sauti nyingine huyo Huyo jamaa sasa.
Gaucho. Oh, Gaucho ni yule mwenye alikuwa anasema usiku manane ama si yule? Ah, kuna mwingine tena Alafu kuna ule mwili nyembamba hivi kidogo.
Kuna huyo usiku manane.
Gaucho ni kale kamwili nyembamba.
Gaucho ni mwenye alikuwa na umesema jina gani?
Gaucho nani?
Kuna mwenye alikuwa anaongea usiku wa manane akiwa hapa kando, mwenye alikuwa akiongea mwingine anajibu ni nani?
Oh, nani kulikuwa na nani hapo hivyo Omoshi.
Omoshi alikuwa anaongea alafu usiku manane hapo kando. Sasa kuna Gaucho.
Gaucho nishamjua tayari.
Huyu jamaa sasa amepatiwa nini? Amepatiwa any member kwa board ya Mama Lucy.
Na ni msee amesoma ama hajasoma?
Amesoma wapi? Gazeti.
Hiyo ni ufala. You know, unaona sasa tuna ufala.
Tumesoma ni gazeti, bro. Unaona? Hao ndo watu after years wanakuja kuwa viongozi.
Mtu hajasoma.
Mtu hajasoma, hana any knowledge.
Hata at least Nuru Okanga yeye alirudi shule.
Hata Nuru Okanga hakuna kitu bro.
Si at least amerudi shule.
Sasa amerudi shule lakini wewe roja kuna kuongoza nani bro?
Unajua anaweza pata, huwezi jua mtu.
Unajua uongozi nataka akili bro.
Ndio nakwambia Kenya hakuna uongozi wa akili bro.
Unaona?
Uongozi wa Kenya tu ni utapeli tu kibao. Facts.
Mtu afaa asomee hata at least hata management bwana. Sasa wewe hata hujasoma, umeenda umewekwa kwa board of nini, ito board of nini kwa Mama Lucy. Unaongea ni wakati ma intellect wako pale wana discuss kitu ya maana.
Wewe uko tu hani.
Unaongea nini? Una contribute nini?
Hakuna.
Kama Kenya tuko na ujinga sana. Just because anasema two term, so ameamua kumpatia hiyo kazi. Bro mazee. Next year tukifanya mistake Ruto arudi,
Tutapata tabu.
Tujilaumu si wenyewe. Tujilaumu si wenyewe. So bro, mi sina kitu kingine ya kuongezea hapo.
Kuna kitu mimi by the way nilikuwa nataka kuanza na kitu fulani nikakuwa nimesahau.
Kumbuka sasa.
Asiti nilikuwa nimesahau ni ile sasa kitu yenye kwa imenikoroga ni hiyo story ya nini ya game. Unajua mimi kuna kitu yenye naona siku hizi na facts zenye ziko ni kwamba mapasta wamekuwa watu wasi wengine mafala sana. Mapasta hao wamekuwa watu wajinga sana.
Mbuzi nani imekuliwa tena bro?
Ah, ni juu sasa unajua kuna day nilikuwa unajua sinapenda kwenda pale vile kwa nini kwa Kuna kondoo nakuliwa mahali.
Kondoo imekuliwa eh.
Napenda sana unajua sometimes unakuta nimeenda pale kwa nini kwa draft kucheza pale hivi kuna pastor fulani anakuja hapo hivi anakuwa ni wa SDA Church. Sasa nimekaa hapo hivyo nimetulia, ni mtu ukimwangalia ni mtu wako over 50 years. Tumekaa hapo hivyo kidogo nikaona amechukua simu. So unajua msee mwenye ako na miaka mingi unakuta zile words zinakuwa ziko enlarged.
Enlarged, yeah.
Sasa mimi nikakuwa nasoma kila kitu. Naona message huyu pastor ana text dem anambia jana ulienjoy.
Pastor na text na mbuzi na kondoo.
Jana ulienjoy, pastor anasema jana ulienjoy. Sasa leo tunaweza kutana. Leo akamwambia tunaweza patana.
Na ni pastor.
Wewe unasema nini? Ni pastor wa SDA. Simjui jina lake lakini hii ni pastor wa SDA Church. Mimi nikashangaa, yaani mtu surely, yaani wewe ni pastor na unaongea shit kaa hizo. Nimwangalia kidogo, dakika kidogo akaniambia, akatuambia mimi kuna shughuli nataka kwenda kufanya home. Nataka kujito. Kumbe anataka kula kondoo.
Anataka
Niangalie hivi nikasema ni ushoga gani yani iko Kenya hii.
Sasa unaona vitu kama hizo Ndio ifanya hata mimi siendangi kanisa.
Kanisa Kanisa, acha nikwambie, kanisa.
Kanisa ni roho yangu, bro. Unaona? Mimi hapo kwa nyumba, acha niamke asubuhi niombe Mungu wangu anisaidie, siku ikienda nilinde. Nikirudi jioni before nilale niombe. Kama nitasahau kuomba na pia nisahau, Mungu anisamehe.
Ni sawa ya kusamehe.
Lakini mambo kuna kusikiliza mwanadamu mwingine akiniambia sijui fanya hivi, fanya hivi.
Wewe mwingine nakuchocha, nakwambia eti wewe msivunje ndoa ya mtu. Wewe ndo huyo tayari, huyo mtu mwenye anasema sivunje ndoa ya mtu, huyo ndo anavunja ndoa ya mtu. Aya, sasa unashindwa ni kitu gani anakufunza ukienda church?
Eh, bro, mimi nikipata mtu kwangu, bro, anampiga panga.
Ah, lakini ndo nasema ni kitu gani unaongelesha nini wasee kwa kanisa? Unaongelesha nini watu kwa kanisa? Yaani wewe unaenda kanisa unaenda kupreach, nothing you are preaching good. Wewe ni hapo hivyo ni kuquote Bible zenye zinakufavor. Na hiyo ndio kitu yenye wanafanya, hakuna kitu kingine wanafanya kwa nini kwa church. Ni kutafuta penye pali Biblia inawafavor. Na maana nasemaga why pastor they don't read Bible from first Genesis to last nini, tuseme kama si Genesis, tuseme kama umesoma Genesis usome yote mpaka mwisho, uende kitabu ya pili mpaka mwisho. Ukienda kama imefikia mahali wewe umetoka kwa hiyo church ama either umededi, mtu anaendelea hiyo verse mpaka tumalize Biblia yote. Unajua kuna mahali Biblia endaga inageuka tena mapasta. Fact zenye ziko.
So unajaribu kusema kuna Biblia mahali mapasta wasomangi Biblia yote.
Wasomi yote, kuna mahali inaenda inawageuka tena. Sasa watakagi hiyo, wanapenda penye inawafavor wao, umeona?
Yes, sasa sijui.
Facts ziko. Hakuna kitu, unaona kitu, kila kitu yenye iko kwa Biblia ni yenye kiko duniani. Na mtu mwenye aliandika hiyo Biblia, asiwezi sema ni mtu alikuwa inspired by God, lakini ni mtu mwenye alikuwa so genius kuandika vitu kama hizo, na ni vitu zenye zina happen. Ukienda kwa Biblia, kila kitu yenye unakuta inafanyika in this world ni kitu yenye iko na ni kitu inatokea. So ni kitu yenye imesomekana kitambo na so unakuta pasta hawawezi soma hizo mavazi zote, juu itaenda itarudi tena iwaongele wao. So unakuta mapasta wanaenda wanachukua Biblia, wanatafuta Biblia penye kuna nafasi yenye ina wafavor wao na kuumiza waumini. Unajua unakuta sasa most wana attack muumini kwa sababu muumini asomi ile Biblia yote. Lakini ukifuata Biblia fiti kabisa unakuta pasta anaenda pia inamgeuka. Na hiyo ndo fact.
Eh, mama. Mapasta sasa tutakuamini pia bana.
Hakuna pasta, kuna ufai kuamini pasta eti pasta. Mimi nasema yani sasa niseme nimeoa bibi, si ndio fame? Na labda naenda church. Nije nione eti pasta anakuja tu kupikiwa kuku, bro. Sasa leta noma mbaya sana. Hakuna kuku kupikika hapa hivi, bro.
Hakutalalika.
Wewe unapikia pasta kuku, bro. Kwani wewe aje sasa unapigia pasta mtu kama mimi? Kwani wewe ni kitu gani? Kuna huyu jamaa kuna na kitu gani ya maana? Eti a man of God.
Man of God.
Fuck you. Man of God kitu gani? Hakuna man of God hapa.
Wewe kuna time shosho yangu bwana alikuwa anashika jogoo. Napatia archdeacon bwana.
Yani
Jogoo. Si mtu wa Mungu.
Hakuna mtu wa Mungu, bro. Kuna vitu zingine tumekuwa brainwashed mpaka tumekuwa vitu. Unajua mimi kitu venye umesema God ni wewe mwenyewe na roho yako.
Na wewe mwenyewe na roho yako.
Na kitu Kitu ingine mimi nasemaga, do you know that wewe ama mimi, mimi naweza kuwa Mungu wako ama wewe kuwa Mungu wangu. Juu sasa kesho mimi nikiwa na shida sahi, obvious I will run to you. Nakwambia, "Eh bro, niko na shida fulani na fulani, nisaidie." Juu mimi najua wewe ndio Mungu wangu kwa si wa kwanza, nasema Mungu wa pili kwanza, naweza kufuata wewe nije niseme nisaidie.
Mungu wa pili mzazi wako bwana.
Ah, pia wanaweza kuwa Mungu wa pili. Juu sasa naweza kufuata sahihi, si ndio?
Uko watatu.
Ah, wewe si watatu. Shida zako ukimbilia mtoto mwenye uko karibu na yeye, wewe ndo Mungu wako. Just know that a man who is a man or a woman mwenye ako karibu na wewe, mwenye mtu wote mwenye ukaa tu hivi unapiga hesabu unasema yenyewe nimelemaa, acha nipigie jamaa fulani simu, huyu jamaa atanisaidia lazima, na ni lazima, hakuna venye anaweza kataa kunisaidia, umeona? Huyo ni Mungu wako. Huwezi keti umekaa hapo unaomba eti Mungu, eti Mungu nisaidie kesho nikiamka nipate pesa. Utangojea, utakesha ukiomba Mungu na nothing inaweza happen eti pesa ikuje. Lazima utafuta huyo msee umwambie, "Eh, bro, niko na shida, nisaidie hivi na hivi." Obvious atakusaidia. Huyo ndo Mungu wako mwenye ako karibu na wewe, mwenye anaweza kusaidia.
Yeah, ni kweli.
Hiyo ni fact.
Hapo you have a point. Kuna swali nimekumbuka hapa hivi. Unajua tabia makarao Anasimamisha gari, anakunyang'anya ufunguo, sijui pikipiki umetoa ufunguo. Kuna polisi bana alisimamisha jamaa alikuwa na gari, akachukua kifunguo, sijui shida ilikuwa ni nini. Sasa hiyo ufunguo ika happen that jamaa amekaa nayo for a period of time, muda mrefu kidogo, unaona. So after huyu jamaa ameshashughulika, hiyo vitu zote ziko sawa, so ni time yake kurudisha ufunguo. Ika happen jamaa amepoteza ule ufunguo bana. Na ufunguo wenyewe ni wa Volkswagen Golf MK7. Hiyo ufunguo iko worth, hebu guess pesa ngapi?
Kifunguo yenyewe peke yake inaweza kuwa kama 50 huko.
Eh. Around 80K, 75 to 80,000. Ufunguo peke yake.
75 to 80.
75K To 80,000. Polisi amepoteza ufunguo. Sasa ameweza kulia hapo, ataka asamehewe.
Asamehewe na yeye ndo ameshika msee.
Tunataka asamehewe na nani sasa? Unaona? So jamaa anasema ataka kifunguo chake. Unaona?
Kwani nikuulize hiyo gari ilichukuliwa for some time back?
Ah, ni ile design nimepatana kwa barabara, mimi ni karao, si ndio?
Na nikakuchukulia saa hiyo hiyo. Saa hiyo hiyo kifunguo ikapotea.
Nimechukua kifunguo yako, nikaweka sijui kwa mfuko ama niliweka wapi. So zile tuhuma nimekupata nazo zilikutake period of time kushughulikia labda, unaona? Tuseme kama one hour hivi, unaona? Then after umeshughulikia story yote kurudi, kifunguo sina, sijui nimeweka wapi, imepotea. Unacheki? Na hiyo kifunguo iko around between 75 to 80K. Unaona? Unajua mshahara ya polisi hata ifikangi sijui ni 30,000.
Inakuwa gani? Inakuwa 50 kato kato inafika 30.
30. So ni mshahara yake mara mbili na nusu.
Ni mbili na nusu. Kama hajachukua loan anaweza enda kuchukua loan ya ghafla.
Kulipa ufunguo.
Sasa utafanya nini, bro? Kwa kitu yenye yaani sasa unaona utafanya nini sasa? Either ukute sasa uko na mabeshi zako asema acha tuchangie huyu boys. Lakini uzuri kitu moja no, unajua kitu moja, unaona kitu moja, hao watu wa traffic wanakuwaga na umoja sana za watu wadau, watu walipeo nini
Kila mtu atauchukua mzigo. But they kitoba ikitokea, hongo zinazookotwa hapo, bro.
Zinaokotwa mbaya sana. Hawezi kosa.
Wataangalia kila kosa kwa gari. Mbona hapo umenyelewa na ndege, chwani imetoka.
Chwani imetoka.
Angalia, unajua gari, polisi akiona tu gari hivi, yemo na chwani. Akikusimamisha hivi, kosa hizi kosekana, uko na sticker, una hiyo insurance, taya ni mpya, gari imepigwa rangi, kosa hizi kosekana, bro.
Haziwezi kosekana.
Haiwezi kosekana. Unaona? So kila mtu abebe mzigo wake. Kama ni 80K atoe hiyo pesa, anunue nini kia wenyewe ama whatever venye atafanya kia wenyewe ipatikane.
Ni hivyo. Atoe.
Hiyo ujinga makarao anakuanga nayo hiyo ni ufala. Unaona? So hapo tukifunga, bro, imekuwa episode ya 11 ya najua haitakuwa mrefu sana hivyo. So probably tunaweza patana tena hii week tu rekodi.
Inshallah.
Arsenal anacheza lini umesema? Tarehe 20, tarehe ni Sato.
ishirini na tano, yeah.
Sato.
I think Saturday ama Sunday.
Ai, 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 ai. Nilikuwa nataka Arsenal akicheza hivi ndio tupate tuwazungumzie.
Lakini mi niko sure ni kwamba kuna draw ya Newcastle.
Draw iko.
Wataenda draw na Newcastle.
Ah, sawa bro, tukimalizia hapo, peace out.
Together we can make it.